Kwa hiyo mwana, naposema ufalme wa mwana, mwana anayetajwa hapo ni Yesu Kristo. Katika Yohana sura ya 9 mstari wa 35 mpaka mstari wa 37. Yohana 9:35 mpaka mstari wa 37. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye. Sasa kuna kanuni za ufalme kila mahali duniani, kuna kanuni zake, kwamba mfalme au rais wa nchi anahusika kulinda raia wake, kuwakinga, kuwahudumia katika mahitaji yao. Na ndivyo alivyo Yesu Kristo. Sasa mtu anapokuwa ameingia kutoka katika ufalme wa giza, ufalme wa giza ambao huko ndio uchawi unafanya kazi, ufalme wa giza ambapo kurogwa kunafanya kazi, ufalme wa giza ambapo laana, mikosi, takataka zote zinafanya kazi, miungu, mizimu yote inafanya kazi huko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kule shetani wakati wote ni mharibifu, analeta matatizo, lakini mtu akitolewa, amehamishwa sasa na Yesu Kristo, akaingizwa katika ufalme wa huyo anaitwa mwana ambaye ni Yesu Kristo. Anapoingia katika ufalme huo, maana yake huyu mfalme, kama mfalme anavyohusika kulinda raia wake, kukinga raia wake, ana majeshi ya kulinda raia wake wasipate matatizo. Kama tunavyoona duniani serikali zina majeshi kulinda raia wake, ndivyo ilivyo na serikali ya mfalme wa falme na Bwana mabwana Yesu Kristo. Mtu anapoingia katika ufalme huo, shetani, laana, mikosi, mizimu hairuhusiwi kupenya kule. Kuna majeshi ya ulinzi yanalinda, hairuhusiwi kupenya kule. Zaburi 34:7 inasema malaika wa Bwana hufanya kituo, anaweka kituo kulinda watakatifu.
Yes. Yes.
Hiyo laana zinatoka wapi? Zinapenyea wapi? Haiwezekani kupenya. Kwa msingi huo, gizani, kama uko gizani, kurogwa kutaendelea kufanya kazi, uchawi, laana, mikosi yote endelea kufanya kazi, sijui mizimu itaendelea kukusa, sijui laana za ukoo itaendelea kufanya kazi. Umehamishwa, hakuna kitu cha namna hiyo kabisa kabisa kabisa.
Hivi hawa watu wanaozungumza laana zipo baada ya kuokoka, huwa waoni haya maandiko au ni nini?
Watu wengi duniani, hasa kwenye hizi huduma zinazosema za deliverance, wengi wao wanatumia mambo wanayoyaona bila uhalisia wa kurudi katika Biblia. Wengi wanakuwa ni wachanga au ni wako chini sana katika kufuatilia maandiko. Wanashindwa kutofautisha kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Tulijifunza hivi, tangu Adamu na Hawa wamefanya dhambi, uovu uliingia ndani mwake, na mara baada ya hapo alifukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Na alipokuwa amefukuzwa kwenye bustani ya Edeni, uovu ule ambao alifukuzwa pamoja nao uliendelea kufanya kazi kizazi mpaka kizazi, hasa kwenye Agano la Kale, mpaka Yesu Kristo anakuja anakutana yule kipofu katika Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Ndio. Okay.
Wanafunzi wanamuuliza, ni nani aliyefanya dhambi? Ni huyu kipofu au ni wazazi wake? Kwa nini? Wanajua kanuni kwamba mzazi akifanya dhambi fulani, uovu fulani, madhara ya uovu ule inaweza kumwangukia mtoto.
Ndio.
Yesu akasema huyu hakufanya dhambi wala baba yake wala wazazi wake hawajafanya dhambi, lakini ili kusudi kazi za Mungu ziweze kutendeka.
Ndio. Okay.
Hatimaye Yesu Kristo akafa msalabani. Yesu ndo anakomesha sasa huo utaratibu kwa mtu yeyote ambaye atakayemwamini.
Yesu kwa kujibu vile kwamba huyu hakufanya dhambi wala baba yake, alikuwa anajibu nini exactly pale?
Alikuwa anajibu kwamba sio kila tatizo linaweza likawa limetokana na baba, linatokana na wazazi.
Kumbe Yesu pia anatambua yako matatizo ambayo yanatoka kwenye lineage.
Yenyewe exactly.
Yeah.
Yanaweza tu kuwa yametokea tu, sio kwamba yametokea sio kwa wazazi, inaweza ikawa imetokea. Na utaona
Kwa maana yani Yesu anakubali kwamba laana zinaweza zikatokea, yani matatizo yanaweza kutokea kwenye uzazi, kwenye uzao.
yes, anajua hiyo kanuni, si anafahamu tangu Adamu na Hawa wamefanya hiyo dhambi, tatizo ile madhara ya dhambi yamekuwa yakirithiwa kutoka kizazi mpaka kizazi.
Okay.
Ndio maana
Lakini kwa andiko lile alikuwa anawaonyesha kwamba sio necessary kila tatizo, si ndio?
yes, sio necessary.
Okay.
Inaweza ikawa mtu akazaliwa asiwe na shida yoyote kutoka kwa wazazi wake. Utaona Yesu alikuwa anafahamu yote hayo. Daudi anazungumza katika Zaburi ya 51 mstari wa 5, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Hatia. Ndio.
Yote hayo yanafanya na hawa wahubiri hao wanatumia sana maandiko haya, wanatumia maandiko haya, lakini ukweli ni kwamba maandiko haya hayawezi kufanya kazi baada ya Kristo kufa msalabani. Haipaswi yafanye kazi.
Hata ile andiko analotumia Zaburi ya 58:3, wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Na nawasikia wahubiri wengi wanahubiri wanakubaliana na hayo. Nimemsikia mtumishi anaitwa nani? Anaitwa Evangelist Daniel Joshua.
Okay.
Nimemsikia anatumia nani hayo kwamba lazima ufanywe deliverance, vitu vinavyo, kama nakumbuka vizuri, alizungumza na maandiko haya niliyoyasoma. Kuna siku moja nilisikia katika radio, nafikiri ilikuwa radio wapo, amezungumzia haya maandiko kwamba kuna watu wengine wanachukuliwa mimba hatiani, wanachukuliwa mimba katika hali ya uovu. Kwa mfano, akatoa mfano, mtu amezaliwa nje ya ndoa, maana yake amechukuliwa mimba hatiani. Ni sawa kweli, inawezekana amechukuliwa mimba hatiani, amechukuliwa katika uovu, lakini kifo cha msalaba kinafuta vyote hivyo.
Okay. Okay.
Kifo cha msalaba kinaondoa yote hayo. Haiwezekani niwe nimeokoka na ninatajwa kwamba ni kiumbe kipya. Mimi sina tena ile swala nilichukuliwa mimba hatiani, inakufa mara baada ya mimi kumwamini Yesu na ninakuwa kiumbe kipya. Haiwezi kufanya kazi tena hiyo. Hiyo haiwezekani. Hilo jambo halipo hata kidogo.
Sasa pasta, katika hilo inakuwaje watu wameokoka na wanafuatiliwa na pattern za laana, kwa maana yale mafuatilizi ya laana?
Ndio.
Na je, mtu anawezaje kutoka katika hilo? Kwa sababu kuna watu wameokoka lakini wana series za kimaisha, matukio yao, zile pattern za laana. Mfano kwao mzaliwa wa kwanza huwa hafiki umri fulani, mfano kwao watu huwa hawafanikiwi, mfano kwao watu huwa wanakufa kwa moto, kwa kuchomwa moto, mfano kwao kuna bla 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 bla. Wengine mfano kwao lazima ukapikwe kwenye chungu kwenu huko, uwekwe kwenye chungu, watu wakupike wakufunike ndio ufanikiwe, la sivyo utoboi. Kuna watu kwenye maisha wanafuatiliwa na hizo pattern.
Ndio.
Na bado wameokoka lakini wanaona viashiria vya pattern hiyo.
Ndio.
Je, hawa watu hawajaokoka au kama wameokoka wana udhaifu somewhere?
Okay. Okay.
Na unawasaidiaje? Wanatokaje hawa watu kwenye hili?
Kwanza ni muhimu tufahamu ni kazi ya shetani kufuatilia mtu yeyote aliyeokoka. Yaani ni kazi ya shetani.
Okay. Okay.
Wana wa Israeli walipotoka Misri, walipofika tu katika bahari ya Shamu, Farao na majeshi yake alisema, tumefanya nini? Tuwafuatilie, tuwarudishe tena katika utumwa. Kwa ni kawaida tu kwanza.
Kwa hiyo kwa mazingira hayo ni kwamba vifungo vya laana vinaweza vikaja kwako baada ya kuokoka kama mafuatilizi ya matisho matisho tu, lakini not exactly kwamba
Yes. Manake hauko exactly kwenye kifungo, haupo.
okay.
Lakini shetani atakachokifanya, na hapa sasa ndipo kwenye mtego. Ni muhimu tufahamu, shetani anafanya kazi katika uwanja wa fikira, kwenye mawazo. Mawazo yake ukiyakubali, anakurudisha kweli kwenye vifungo, ijapokuwa sio haki yako kuwa kwenye vifungo.
Okay.
Anafanyaje? Shetani anatajwa. Hebu twende sasa katika maandiko kwanza, katika Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Fikira zinatoka kwenye ubongo, anazisuka hapo. Akishazisuka kwake, anazileta kwako. Akileta kwako, ukizikubali, analeta jingine. Ukikubali na la pili na la tatu, mwisho yote anajenga ngome, anajenga ukuta kukuaminisha, na mtu yoyote akikwambia lolote huwezi kutaka kusikiliza. Anajenga ukuta kwamba wewe una vifungo, wewe laana bado unatakiwa ukombolewe, wewe unatakiwa utoe sadaka sijui fulani fulani ili uweze kukombolewa. Tutaangalia hayo katika Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ngome gani? Tukiangusha mawazo. Hiyo ndo ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Shetani anajenga mawazo kwanza. Mawazo ukiyakubali analeta na mengine. Ukiendelea kuyakubali ni kama mtu ambaye anajenga jengo, anaanza kuweka msingi. Ukikubali anaweka tofali juu yake. Ukikubali anaweka tofali, hatimaye unajikuta tayari umezingirwa. Fikra yako imezingirwa, huwezi kutoka katika namna hiyo. Kwa analeta wazo kwamba hata kama umeokoka bado kuna kifungo. Mbona jana kuna ndoto fulani uliota kama bibi yako anakuita.
Yeah.
Sasa ukikubali lakini kweli ataleta na jingine. Sasa Biblia inasema Ukikubali na kujiona jambo hilo ni kweli, unafanyika kuwa sehemu ya jambo hilo. Biblia inasema katika Mithali sura ya 23 mstari wa 7. Mithali 23:7, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo anakuambukiza jambo hilo, ukilikubali manake utajiona ni kweli uko kwenye vifungo, na automatiki unakuwa kweli uko kwenye vifungo ambavyo ni wewe ndio umejirudisha mwenyewe, wala sio Mungu. Umekubali kuingia kwenye vifungo, wala sio Mungu ndio ametaka kuingia sio kwamba anataka uingie kwenye vifungo hivyo. Sasa kinachotokea ni nini?